Faida za maisha yaliyoamshwa. Faida za maisha yaliyoamshwa. Na andiko langu nanga ni kitabu cha Warumi sura ya 13 na mstari wa 11. Faida ya maisha yaliyoamshwa. Kuifanya kazi ya Mungu inakuwa ni rahisi sana kama tumeamka rohoni. Kumtumikia Mungu inakuwa ni jambo rahisi kama tumeamka ndani. But inakuwa ni jambo gumu kama ndani tumelala. Shujaa aliyelala hana nguvu zozote zile za ushujaa. Kinachomfanya shujaa awe hodari na awe effective, awe na nguvu, ni kwa sababu ndani yake ameamka. Hakunaga faida ya komando kukulinda kama amelala. Komando aliyolala aweza kalingana na raia aliyeamka. Kiwalisi, raia aliyeamka ana nguvu kuliko komando aliyolala. Raia waliolala wana nguvu kuliko jeshi lililolala. Raia waliolala wana nguvu zaidi kuliko jeshi. Raia walioamka wana nguvu kuliko jeshi lililolala. So hakuna faida ya kuwa jeshi uliyelala. Faida ya jeshi ni kuamka. Faida ya shujaa ni pale anapokuwa ameamka. Faida ya akili ulio nayo ni pale inapokuwa imeamka. Faida ya uwezo ulio nao ni pale unapokuwa umeamka. Na angalia kitabu cha Warumi sura ya 13 na ule mstari wa 11. Ningetamani tusome wote pamoja tafadhali. Kitabu cha Warumi sura ya 13 na ule mstari wa 11. Tusome moja moja, mbili, let's go. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha wadia, kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka kutoka kwenye usingizi imekwisha kuwadia. So time to awake has come. Wakati wa kuamka umefika, na ni vigumu sana kumtumikia Mungu, ni vigumu sana kuifanya kazi yake ukiwa umelala. Ni vigumu sana. Ndio maana Yesu anasema imenipasa kuifanya kazi yake maadamu ni mchana, maana usiku waja ambapo hakuna mtu awezaye kufanya kazi. Usiku unakuja. Imenipasa kuifanya kazi yake. Asema kazi yake yeye aliyonipeleka, maana usiku waja hakuna mtu awezaye kuifanya kazi. Imetupasa. So kume usiku ni wakati wa kulala, na wakati mtu anapolala hawezi akafanya kazi. So kazi ya Mungu inahitaji watu walioamka. Kazi ya Mungu ni ya watu walioamka ndani. Na ndio maana kwenye maisha yako fight spiritual coldness. Pambana na kila ubaridi wa kiroho, sio zawadi yako. Acha kumbatia usingizi wa kiroho. Kuna kitu kinaitwa spiritual sleep, usingizi wa kiroho. Huo ni usingizi ambao unakukosesha na fursa. When this sleep comes on you, dawn on you, you become sleepy in your life becomes sleepy. Maisha yako yanakuwa yanateleza teleza. Lakini kuamka ndiko kunako kufanya mambo yako yaweze kwenda. Mama inako amka kaka. Hata hivyo huwezi kusema, mwambie jirani amka kaka. Zungumza kwa sauti bwana. Oya, au tusimame nusu saa ijayo tuseme tu amka kaka, amka kaka.
Mwambie jirani yako, amka basi. Amka. Mwambie tena amka. Mwambie tena amka. Now, unahitaji kuamka kuifanya kazi yake. Mwambie jirani yako unatakiwa kuamka kuifanya kazi yake. Katika maisha ya kawaida kuna watu wanaishi kama wamelala kiroho. Wanaishi kana kwamba wamelala kiroho. Yaani wao bado wapo hapo kwanza. Wao muda sio tatizo. Wao maisha yapo. Wapo wamelala kiroho na wamelala kimawazo. Hakuna kinachoshtua. Hakuna ombi linalomshtua. Hakuna neno linalomshtua. Hakuna uwepo unalomshtua. Kwa nini? Amelala kiroho. Lakini wapo ambao hawatambui vizuri muda, nafasi na kusudi la maisha yao. Wanaweza kupoteza fursa nyingi kwa sababu hawajaamka bado, kwa sababu wamelala usingizi, kwa sababu wamesinzia usingizi. Asema amka wewe ulalaye, naye Kristo atakuvalisha mavazi ya utukufu. Amka wewe ulalaye. So maisha yanahitaji watu walioamka, sio watu waliolala. Bwana Yesu asifiwe. Unaitakiwa kuinuka, unatakiwa kusimama, unatakiwa kuchukua hatua. Maisha ni kwa ajili ya watu walioamka. Waefeso 5 mstari wa 14 asema hivyo usema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Kristo atakupatia mavazi yanayoangaza. Amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu. So kumbe inawezekana ukaamka kati ya watu waliolala. Inawezekana ukafufuka katikati ya watu waliokufa. Yaani familia yako inaweza kuwa ni ya watu waliolala, lakini wewe ukaamua kufufuka, wewe ukaamua kuamka. Sema nimeamua kuamka. Sema tena nimeamua kuamka. Sema kwenye familia yangu nitakuwa wa kwanza kutokeza katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na maisha yaliyoamshwa yana faida nyingi. Nini faida ya maisha yaliyoamshwa? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Zaburi sura 85 mstari wa 6 asema, revive us again that we may rejoice in you. Asema, je, hutaki kuturudi na kutuisha watu wako kufurahie? Asema, will thou not revive us again that your people may rejoice in you? So kumbe kuamka kunachochea raha na furaha, raha ndani. Uamsho unaleta raha. Maisha yaliyoamshwa yanachochea furaha ndani. Furaha ya wokovu inakuwa ndani. Raha ya wokovu inaamka ndani. Kwa watu walioamka huku ndani kunakuwa na raha. I tell you, watu walioamshwa. Sikiliza, ni vigumu sana kumkuta mtu aliyelala fofofo amechangamka. Ukimwona anachangamka ujue kwamba anaota. Ya, kuna watu ambao wanaota wanacheka. But hiyo kicheko hakina faida kwake, anacheka tu. Ukimwamsha analia. Anaweza akacheka dakika 2 dakika 3 analia. Mpaka unashangaa huyu jamaa vipi? Anacheka, unajua anakenoa meno, na baada ya dakika 2 anaanza kutoa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Why? Hakunaga kicheko cha kweli kweli kwenye usingizi. Mtu aliyelala hawezi akafurahia maisha ya wokovu. Maisha ya wokovu ni kwa ajili ya watu walioamka. Maisha ya wokovu ni kwa ajili ya watu walioamka. Sikiliza my friend, huwezi ukafurahia kweli kweli maisha kama umelala. Utakuwa una manage maisha. You'll be managing life. You'll be managing joy. But the true joy comes with revival. True joy. Furaha ya kweli kweli inakujaga na uamsho ndani. Ukiamka, maisha yako yataanza kufurahia, yataanza kuwa na shangwe ndani. Kutakuwa na joy and rejoicing.
Maandiko yanasema wana amani nyingi wao waipendao sheria yako, wala hakuna cha kuwakwaza. Can you see that? So kumbe uamsho unasababisha makwazo yawe ni kitu cha kawaida. Mtu ambaye hajaamka amelala usingizi, kila kitu kinamkwazaga. Kila kitu kinamkwaza. Kila kitu kinamkwaza. Kila kitu kinamuumiza. Mtu ambaye, sikiliza, uamsho ni sponge ya kiroho, ni sponge ya maisha. Uamsho ni shock up absorber ya maisha. Mtu aliyeamka kweli kweli, maisha yake ya maombi yamerudi, ana furaha ya wokovu. My friend, unagundua kwamba hana kitu cha kumkwaza. Yaani ni mrahisi kusamehe. Sasa wewe muudhi mtu ambaye huku ndani yuko 200% kimwili, kakosa kadogo sana, utamsikia. Na ndio maana familia zilizoachana kwanza walikwenda katika mwili. Asema enendeni katika roho, kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili. Na unahitaji uamsho kuenenda katika roho. Unahitaji uamsho. Unahitaji uamsho kuenenda katika roho. Asema mkiishi kwa kufuata mwili mwataka kufa. Death comes with carnality. Mauti huja kwa kuenenda katika mwili. So maisha yaliyoamshwa yanaamsha furaha, yanaamsha shangwe, yanaamsha hope. Watu walioamka ni watu wenye matumaini, watu wenye matumaini ya kesho. Bila kujali walivyoshindwa leo, bado wanatumaini kesho. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao wameamka. Anasema, je, hutaki kutuamsha ili watu wako wapate kukufurahia? Watu walioamka ni watu ambao wamejaa furaha, ni watu ambao wamejaa shangwe, ni watu ambao mioyo yao inabubujika furaha katikati ya changamoto. Ndio maana kwa mtu aliyeamka, my friend, huwezi kujua kama anapitia matatizo. Ushangaa unadaiwa na mtu anakuja kukuomba hela. Wewe unadaiwa milioni 50, mwenzio anakuja analia, anadaiwa shilingi ngapi? Anadaiwa 50,000, analia kabisa. Like milioni 50 kwa 50,000. Mtu 50,000 analia machozi. Anasema sijui maisha yangu, ni bora tu nife. Ufe kwa sababu gani? Yaani mimi nadaiwa madeni tu kila siku, madeni shilingi ngapi nadaiwa? 50,000. Alafu lako unajua kuna 50 million. Alafu watu wamesema nakuja kuuza nyumba yako. Sikiliza my friend, sio swala la tatizo gani unapitia. Yesu na kina Petro wote walikuwa wanapitia tatizo moja. Tatizo gani? La mawimbi ya bahari. Bahari imepiga chombo mpaka maji yameanza kuingia kwenye mtumbwi, alafu chombo kimeanza kuzama. Maandiko yanasema Yesu alikuwa amelala. Jesus was sleeping. Yesu alikuwa amelala. Ilibidi wamuamshe, wakasema, Bwana, hivi hujali kwamba tunaangamia? Hivi hujali kwamba tunaangamia? Bwana, hujali? Mbona tunaangamia? Yesu akaamka, akaukemea upepo, akamwambia, mbona mna imani? Kwa nini mliona shaka? Mna imani haba. Tatizo liko ni moja, mmoja analala, mwingine anajitangazia mauti. Mmoja amelala. So kinachoamua ulale kwenye changamoto ni uamsho. Your spirit is up. Roho yako imeamka. Roho yako imeamka. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako imeamka. So kuamka katika roho kunachochea furaha ndani, the joy of salvation, furaha ya wokovu. Mtu ambaye hajaamka ndani, moja ya dalili ya mtu kwamba hajaamka, chochote kile kinamtesa, kila kitu kinamtesa. Ajala tu siku moja inamtesa kabisa, haoni future. Huwezi kuona future, utaonaje sasa? Ukiwa katika mwili hujaamka, huwezi kuona future. Huwezi kuona future. You cannot think of tomorrow If you are not revived. Revival inaamsha wewe kuona kesho. Inaamsha kwamba haya nilionayo ni ya kitambo tu, kuna mahali naenda. Uamsho. Lakini my friend, kama hujaamka utaanza kutilia mashaka hata kitu ambacho Mungu amekuonyesha. Hata kitu ambacho ulikiona kabisa ndani, ulipata msukumo, anzisha duka, anzisha duka la nyama, butchery, anzisha. Hela ipo, lakini bado unaanza kutia mashaka. Vipi kama nitapoteza Bwana? Mungu amekwambia, Mungu aliyekuambia ana uwezo wa kukulinda dhidi ya wezi. Lakini pia sikiliza, kuibiwa sio tatizo. Yesu hakuna ibiwa, unajua. Kuibiwa sio tatizo. Kwa mtu aliyoamka, kuibiwa sio tatizo. Kwa nini unajua? God is the God of restoration. Kuibiwa sio tatizo. Ukikosa uamsho ndani utakuwa mwoga sana kuibiwa. Sikiliza, kati ya mwenye kuiba na mwenye kurejesha, nani mwenye nguvu zaidi? Ha? Kati ya mwenye kalamu na mwenye mfutio, nani mwenye nguvu? Wanasema mwenye kalamu. Hamna. Mwenye kalamu, mwenye chake anaweza kaandika masaa, lakini mwenye mfutio atakuja tu bwa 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 bwa, kamaliza. Usijali kuibiwa. Hata Bwana Yesu aliibiwa. Shetani ni master kuiba. Don't be afraid eti kwamba nikianzisha nikiibiwa. Sikiliza, wache waibe, wanaibiwaga matajiri. Kapuko waibiwagi. Mwambie jirani yako, wanaibiwaga matajiri. So ukiona kwamba wameanza kukuibia, ujue viko vingi. Na kwa sababu hivyo vingi umepewa, ukiibiwa vitarejeshwa tena. Na beba hii covenant mentality, hii akili ya kiagano kwamba kuibiwa sio tatizo, sio tatizo. Sitaogopa kufanya kitu kizuri eti kwa sababu wataiba. No. Hapana, siwezi kuanzia pale pale, pana maduka mengi. Nani kasema? Nani unajuaje kama huyu haya maduka mengi kuna siku ya pili ya tatu wanakuja kufunga maduka? Mungu amekupatia hilo wazo kwa sababu anajua kesho. Nenda kaanze. Hata kama kuna maduka matano na kwako leo la sita. Nenda kaanze. Hata kama kuna migawa mitano wa kwako wewe wa sita, nenda kaanze. Nenda kaanze, usiogope. Kwa nini? Aliyoko nyuma yako ni mkubwa kuliko aliyoko mbele yako. Anayepambana na wewe hana nguvu kuliko anayekutetea. Anayekusaidia ana uwezo zaidi kuliko anayepigana na wewe. Ninakuombea kwa mamlaka jina la Yesu, maisha yako yanapoamka, kila kitu kirejeshwe, mawazo yarejeshwe, maono yarejeshwe katika jina la Yesu Kristo. Na kwa uamsho, kila hofu ndani yako inakufa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baada ya kuokoka, Mungu, moja ya muujiza ambao Mungu alifanya maishani mwangu ni kuua hofu. Sikiliza ndugu yangu, always usikubali kukatishwa tamaa. Usikubali. Maisha yaliyoamshwa hayakatagi tamaa. So faida ya maisha yaliyoamshwa, namba moja, mtu aliyoamka mara zote ana furaha. Anasema furahini katika Bwana. Tena anasema furahini. Anasema furahini wakati wote. Rejoice evermore. Anasema kwenye kitabu cha Nehemia 8 mstari wa 10, anasema wala msijisikitikie, maana furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Anasema kwenye kitabu cha Yoeli sura ya kwanza, anasema nendeni zenu. Anasema kwamba mtini hakuna matunda, mkongamanga umevia, kwa sababu furaha imekosekana kwenye mioyo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwenye Isaya 12 mstari wa 3 na wa 4, anasema kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Joy. Furahini katika Bwana. Tena nasema furahini. Na hii furaha ni matokeo ya nini? Ya kuamka ndani. You cannot rejoice if you are not revived. You cannot rejoice if you are not revived. Ukiamka utaanza kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamka utaanza kufurahi. Namba 2, nini faida ya maisha yaliyoamshwa? Namba 2, full of hope comes with revival.
Matumaini huja na uamsho. Matumaini. Asema hope does not make the heart defile, for the love of Christ has been poured upon us. That Warumi 5 mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Asema tumaini halitayarishi, maana upendo wa Mungu umemiminwa ndani yetu. Warumi 5 mstari wa 5 I think. Bwana Yesu asifiwe. Asema kwamba tumaini halifanyi mtu atayarike, aibike, afedheheke. Tumaini. Anasema kwamba na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yenu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Anasema kwamba tumaini alimfanya mtu aibike. Tumaini alimfanya mtu akate tamaa. Kwa nini? Anasema kwa sababu ndani yake huyu mtu amedungwa sindano ya upendo wa Mungu. So mtu mwenye tumaini ni mtu aliyoamka. Tumaini linamfanya mtu asiaibike. Kwa nini? Huyo mtu amedungwa sindano ya uamsho ndani. Kwa hiyo hata kwenye mazingira yanayokatisha tamaa hakati tamaa. Thank you Spirit of God. Hata kwenye mazingira yanayevunja moyo, mioyo inakataa kuvunjika. Watu walienda kumtia moyo Paulo, wakawa wanamlilia, wamemwangukia kwenye shingo, wanambusubusu, wanamlilia. Paulo akasema no, kwa nini mwanivunja moyo? Asema ninyi hamjui tu, mimi siko tayari tu kupigwa, mimi niko tayari hata kufa. Kwa nini mnivunje moyo kiasi hiki? Watu waliodungwa na uamsho hawakati tamaa. Huwezi kuwavunja moyo. My friend, ukidhani kwamba utatuvunja moyo kwa sababu ya kutokuja kanisani, no, tutaendelea. No. Ukidhani kwamba utatuvunja moyo kwa sababu mimi wamenisema sana kile vile, kwa sitatoa, tutaenda. Utatukuta mbele. Tutaenda, utatukuta mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini linamfanya mtu asiaibike. Mtu mwenye tumaini aibike. Asema hili najua kwamba sitaaibika, sitafedheka. Tumaini. Mtu mwenye tumaini ni mtu ambaye upendo umekuwa provoked ndani. Upendo umeamka ndani. Mtu mwenye tumaini ni mtu ambaye amepata sindano, sindano, sindano ya uamsho, sindano ya upendo, sindano ya kumpenda Bwana kuliko chochote kile. Kwa hiyo hata nchi ikibadilika, anasema hataogopa. Anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Ijapo badilika nchi, aleka kwenye maandiko tafadhali, kitabu cha Zaburi ya 46, ijapo badilika nchi, ijapo geuka, ijapo badilika nchi, ijapo badilika milima, anasema uko mto. So watu wenye matumaini, watu wenye matumaini ni watu, asema kuna mto, vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu. Kuna mto, watu walioamka wana mito ndani. Asema yeye mwenye kuniamini mimi, kama maandiko yasemavyo, asema mito ya uhai itabubujika kwenye moyo wake. Sikiliza, watu walioamka kuna mto. Asema kuna mto, vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu. Wewe na mimi ni miji ya Mungu. So usitafute mji wa Mungu labda itakuwa ni London. Itakuwa mji, no, no. Wewe na mimi ni miji ya Bwana. Asema kuna mto, vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. So iko mito ndani yetu ambayo uamsho unaamsha hiyo mito kiasi kwamba hata kama kuna vitu vinatuuma, hata kama kuna vitu haviendi, hatukati tamaa. Asema twazihakika pande zote, lakini hatukati tamaa. Asema pande zote tumefungwa, lakini hatuachi. Kwa nini? Kuna nguvu iko ndani.
ambayo anasema kwamba ole wangu nisipohubiri Injili. Kuna nguvu iko ndani ambayo tena hatuendi tena kwa kutaka, hatuendi tena kwa hisia, tunaenda kwa ile nguvu ifanyaye kazi ndani yetu. Maandiko yanasema ni yeye afanyaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu, ili alitimize kusudi lake takatifu. Ndani yako kuna mto. Nasema ndani yako kuna mto, ndani yako kuna uwezo, ndani yako kuna neema. Ninaamsha leo hiyo neema kwa jina la Yesu. Ninaamsha leo uwezo kwa jina la Yesu. Shadabaratetekataya. Ninaamsha hiyo neema kwa jina la Yesu. Nina ashenia tazuria. Ninakaza miguu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sema ndani yangu kuna mito, mito isiyokata tamaa, mito inayonifurahisha. Asema kuna mto, vijito vyake vyafurahisha mji wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana makofi mengi na patukae tafadhali. Nini faida ya uamsho? Au nini faida ya maisha yaliyoamshwa? Namba 3, uamsho utakusaidia kuifanya kazi ya Mungu kwa moyo. Uamsho ni mafuta ya utumishi. Uamsho ni nini? Sema kwa sauti kubwa. Uamsho ni nini? Ni mafuta ya utumishi. Utumishi unahitaji mafuta, vinginevyo vyuma vitagongana. Utumishi unahitaji mafuta. Kitabu cha Zaburi 89 ukisoma kuanzia mstari wa 19, anasema ndipo ulipowaambia watakatifu wako kwa njozi, ukasema nimempa aliye hodari msaada. Hapa akafanyaje? Nimemtukuza aliyechaguliwa miongoni mwa watu. Nimemtukuza. Mstari wa 20 tusome kwa pamoja, 1 2 3. Nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Nimemwona Daudi mtumishi wangu na kwa mafuta yangu matakatifu nimempaka. Na then anasema mstari wa 21, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, na anasema na mkono wangu utamtia nguvu, kwa hiyo adui hataweza kumwonea, wala mwana wa uovu hataweza kumtesa. Mstari wa 22, mstari wa 22 anasema bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia. Na uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo, na kwa jina langu pembe yake itatukuka. Uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo, asema kwa jina langu pembe yangu itatukuka. Nitaweka mkono wake juu ya bahari na mkono wake wa kuume juu ya mito, naye ataniita wewe baba yangu, Mungu wangu na mwamba wa wokovu wangu, nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza. Can you see that? Kuwa juu sana kuliko wafalme wa dunia. Nasikiliza, utumishi unahitaji mafuta. Bila mafuta ni rahisi sana kuchoka. Utumishi unahitaji mafuta. Mafuta hapa maana yake ni neema. Mafuta hapa ni nguvu ya ndani inayokusongeza mbele uweze kumtumikia Mungu bila kuchoka. Utumishi unahitaji mafuta yatakayokupeleka mbele kumtumikia Mungu pasipo kuchoka. Ukimtumikia Mungu ukiwa umeamka, ni rahisi sana kuendelea. Ni rahisi sana kupata faida ya utumishi. Just rudisha akili yako nyuma. Kumbuka kipindi ambacho unamtumikia Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote. Kabla hujaingiza hiyo akili yako ya kwamba natafuta hela, natafuta hela, natafuta hela, natafuta hela. Kabla hujaingiza hiyo akili yako, hiyo akili umejiingizia wewe, unajua. Hakuna mahali ambapo Mungu amekwambia uje hapo duniani utafute hela. Ametuambia cha kutafuta. Anasema utafuteni kwanza kwanza ufalme wake na haki yake. Akasema na hayo mengine yote mtazidisha. Sikiliza ndugu yangu, bila kujali utakachokipata, kama umemkosa Mungu umepata hasara.
Watu wengi leo wanakimbizana na maisha ili tuwajenge. Sikiliza ndugu yangu, hata panya na nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Panya na nini? Panya na nyumba. Najua unachokimbizana ni ili upate hela, upate nyumba, upate gari. Sikiliza ndugu yangu, ndege anaruka juu bila kununua chochote kile. Ukimtumikia Mungu, hayo mengine yote ambayo watu wanakimbizana nayo yatakuwa ni nyongeza kwako. Tafute Mungu. Kumbuka zile enzi ambazo moyo wako ulikuwa unawaka kwa ajili ya Mungu. Moyo wako ulikuwa na shauku kwa ajili ya Mungu. Kumbuka mambo yalivyokuwa yanaenda. And then yalinganishe na sasa. Alafu jiulize, is it true? Je, kweli nina furaha na hiki ninachokifanya? Am I happy now? Sawa, hela napata, nina furaha. Je, furaha yangu ya sasa inalingana na ile? Kwa sababu sikiliza hili. Unaweza ukala na usishibe. Unaweza ukawa na hela lakini hela isisatisfy moyo wako. Mwanadamu na bila Mungu ni kama vile andazi ambalo ni donut. Ili andazi liwe donut lazima liwe na tobo katikati. Mwanadamu asipokaa karibu na Mungu anakuwa na tobo ambalo tobo ni tobo la vanity, tobo la ubatili. Ili ni tobo ambalo halishibagi kitu, ni tobo ambalo haliridhiki na kitu. Yaani fedha inapokuja ndivyo mahitaji yanavyozidi. My friend, mtafute Mungu. Ukimpata Mungu umepata kila kitu. So maisha yaliyoamka ya